Uhali gani mtazamaji wa Super TV, karibu tena katika channel yako pendwa ya mashabiki wa Young Africans, ambapo sisi kama Super TV tukiongozana sambamba na Yanga WhatsApp HQ tumetia kambi maeneo haya ya Lindi mjini, pembezoni kabisa mwa bahari, kuhakikisha kwamba tunavuta pumzi, hewa safi kabisa, kujiandaa kwenda kushuhudia mechi kali ambayo inahusisha klabu kubwa hapa nchini Tanzania, si nyingine bali ni Young Africans ambao ni wageni waliokaribishwa na Namungo FC. Kushoto kwangu ni viongozi mbalimbali ambao pia wameweza kufunga safari yao kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Ruanga, ambapo hivi sasa na wao tumeweza kukutana nao maeneo ya hapa Lindi mjini kupiga stori mbili tatu kuhakikisha kwamba kile kilichowatoa kule Dar es Salaam kuwaleta hapa Ruanga kinatimia kwa 100%. Nikianza na semaji la kamati ya roho mbaya, mzee wangu hapa, roho ngumu kweli kweli, wanakwambia sio roho mbaya, ni roho ngumu. Bwana, roho ngumu ni haswa imekomaa kweli kweli.
Kwa kifupi, roho ngumu imekomaa na malengo yetu sisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kama kamati ya roho ngumu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu wa ligi kuu.
Watazamaji kupitia Super TV labda ni mara yao ya kwanza kukutazama siku ya leo, wangependa kukutambua kwanza kwa majina yako na shughuli zako mbalimbali katika klabu ya Young Africans.
Mimi kwa jina naitwa Juma Hassan Ligoi, ndo msemaji wa kamati ya roho ngumu ya Yanga. Kazi yangu kubwa au kazi ya kamati ya roho ngumu kubwa ni kuhakikisha Yanga inashinda kwa ajili ya kufanya maandalizi ya nje na ndani, kuhakikisha Yanga inapata matokeo ya pointi 3 na magoli yasiyopungua mawili matatu na kuendelea.
Kwa nini mmeamua kujiita kamati ya roho ngumu? Unajua haya maneno yanakuwa na tafsiri kubwa sana. Roho ngumu, mmeamua kukabiliana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiwatokea ama vipi?
Kuna vitu ambavyo sitoweza kukwambia, lakini tafsiri tu ya roho ngumu wewe unaifahamu. Sitoweza kukwambia moja kwa moja kwamba tafsiri yake ni nini, lakini ukihakikisha kamati ya roho ngumu imechukua mchezo huo kwa 100%, basi na matokeo yanakuwa ya 100%. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa leo kamati ya roho ngumu mchezo huu umewachukulia kwa 100% kwamba tunashinda na tunashinda.
Safari ni ndefu sana, takriban zaidi ya masaa 9 kutoka Dar es Salaam mpaka Ruanga kuhakikisha kwamba Namungo anaacha pointi zote tatu kwa Young Africans. Matarajio yako kwa kikosi chako cha Young Africans, ambapo tumeona majeruhi wakizidi kuongezeka, wengine wanarudi kikosini, lakini sio kwa asilimia zote 100%. Mchezo wa leo kwa upande wako unautazama vipi?
Mchezo wa leo kama nilivyokuambia, kwanza kushinda tunashinda. Wametaka tutashinda, wakutaka tutashinda. Kamati ya roho ngumu tupo, na kwa ujumla Yanga tumeshikamana katika mechi hii kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3. Na suala la performance ya wachezaji hii inategemea kutokana na ugumu wa ratiba. Wewe unafahamu ratiba zimepandana pandana, lakini yote kwa yote tunatakiwa tupambane na tutapambana, tutapata matokeo.
Mnamaliza leo raundi ya kwanza kukamilisha michezo yote dhidi ya Namungo katika kiwanja ambacho kwa upande wenu Yanga inasifika sana kwa kugawa pasi safi kabisa na tamu. Unadhani kwa mchezo wa leo kiwanja hakitowaathiri kivyovyote vile?
Kwa kifupi kwamba kwa uwanja huu wa Namungo ambao leo ndio utatumika kwenye mechi yetu hii, kwa jibu la moja kwa moja wewe unalo kwamba uwanja mzuri, hauna shida yoyote. Kwa hiyo kwenye hilo haina shida. Pasi 3000 4000 kitu cha kawaida kwa siku ya leo.
Tafsiri yake nini kuona Young Africans kuja Ruanga siku ya Jumatatu mapema kabisa aliweza kutia timu hapa? Unadhani yale yaliyojitokeza kule dhidi ya Club Africans maeneo ya Tunisia yanajirudia leo?
Kwa kifupi, kuja mapema ndio mazumuni hasa ya maandalizi. Maandalizi yoyote ukianza mapema, basi hata Mungu naye anaanza kukupa manufaa mapema. Kwa hiyo kwa mechi yetu ya leo ya Namungo, kuanza maandalizi mapema inatafsiri kwamba tumejipanga vizuri na tutapata matokeo ya pointi 3, haina shida.
Kasi inazidi kuongezeka, kasi ya ufungaji, kasi ya clean sheet, kasi hata ya kuongoza msimu. Maana ikitokea Yanga akapoteza leo atakuwa anabakiwa na alama 1, ila akishinda alama 4. Unaona kuna hofu yoyote ambayo Yanga anazidi kuibeba mabegani mwake?
Kwanza mimi niwaambie Watanzania pamoja na Wanayanga kwa ujumla kwamba kamati ya roho ngumu kazi yake ni kuhakikisha kwamba clean sheet ya kwetu haina shida. Mayele kama Mayele anachukua kiatu hakina shida, na kwa lolote lile sisi tuko tayari, kwa sababu sisi ndo kamati ya roho ngumu. Kwa hiyo tutahakikisha kila kitu ambacho kinachohitajika kufanyika mradi Yanga iweze kuwa katika hali nzuri, sisi tutafanya, wala haina shida. Na ndio maana tuko hapa leo na Lindi, nia na mazumuni kwamba tuhakikishe kwamba Namungo anapasuka na atapasuka.
Kwa kifupi kabisa, labda tungependa kufahamu unbeaten 49 kwa upande wako, historia hii ambayo imeweza kuwekwa na klabu yako ya Young Africans, club namba 1 Tanzania, ambao ndio wa kwanza kuhakikisha kwamba historia hii Afrika Mashariki wao ndio wanaiongoza, unaizungumziaje?
Kwanza mimi kwenye unbeaten hii ni washukuru viongozi pamoja na wachezaji wa Yanga Afrika pamoja na mashabiki kwa sababu tumeonyesha mshikamano wa kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hili sina shaka na nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya hilo, na tutaendelea kufanya hilo miaka na miaka. Ikiwezekana sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza Afrika kuwa na unbeaten mfululizo wa miaka mitatu minne bila kupoteza game. Game zingine tunapoteza ni bahati mbaya tu kama hii ya juzi ya Ihefu, ni mambo ya kibinadamu, lakini tutahakikisha tunarudi tena kwenye mfumo wetu wa unbeaten 40 50, kitu cha kawaida. Kamati ya roho ngumu ndo kazi yetu kuhakikisha tunafikisha mechi 40 45 bila kufungwa.
Neno la mwisho kuelekea mchezo huu wa leo ambao unaihusisha klabu yako ya Young Africans dhidi ya Namungo.
Neno la mwisho niwaambie wana Yanga tuendelee kushikamana kwa sababu ligi ndo inafikisha leo tunafikia nusu ya ligi. Kwa hiyo baada ya hapa tuendelee kushikamana kama tulivyokuwa tumeshikamana hapo nyuma ili tuhakikishe kwamba tunapata matokeo mazuri, tuweze kutetea ubingwa wetu. Na imani wana Yanga kama wananisikia basi wafuate ile ambalo mimi nalolisema kwamba tuendelee kushikamana. Mshikamano ndio jambo la msingi kuliko kitu chochote.
Nikushukuru sana semaji la kamati ya roho ngumu.
Asante, asante.
Yes, mtazamaji wa Super TV, burudani ndo kwanza inaanza. Mambo matamu matamu yanayohusiana na kijani na njano, Young Africans ndo kwanza anaanza. Ka upepo upepo kanakopiga hapa, basi kanaenda kumaliziwa katika uwanja wa Namungo. Ni Young Africans dhidi ya Namungo majira ya saa 1 usiku. Hii ni Super TV, ndo kwanza tunakupa burudani.